Hizi hapa ni stori mbili tatu kutoka huko Instagram mara baada ya msanii Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala kuonekana penzi limezidi kunoga. Hakika ukizungumzia best couple this time hapa Tanzania ambayo imekuwa trending na inazungumzwa zaidi, itakuwa umekosea sana usipoizungumza couple ya Harmonize pamoja na Kajala. Kila kukicha tumekuwa tukiona mambo mapya kama vile outing, dating pamoja na matukio makubwa ambayo Harmonize amekuwa akimfanyia Kajala. So hii hapa imekuwa ni kama story yenye mwendelezo zaidi, na tukiangalia kipande ambacho Harmonize amekuwa akizungumza namna ambavyo anampenda Kajala na jinsi ambavyo anajitoa na kutaka kutengeneza best family pamoja na Kajala, imekuwa ni kama scenario fulani yenye kuleta vitu vya msingi hivi katika maisha yao wawili. Wamekuwa wakiinspire watu wengi sana. Siku hizi ukiingia kila kona utakuta picha zao zimepostiwa. Hii ni ishara kwamba true love siku zote huwa inazungumza kwa vitendo, sio maneno maneno. Yeah, so mimi nikwambie kwamba kama bado hujajiunga nasi hapa Tanza Live TV, hakikisha kwanza kabla sijakupa habari motomoto zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na hutopitwa na trending news zote. Yes, Harmonize bwana ameweza kuonekana kufichua tetesi fulani za Kajala kuwa ni mjamzito. Diamond na Zuchu wao pia wameingia katika trending, na Harmonize pamoja na Kajala trending yao imekuwa ni kubwa zaidi, hasa katika kipengele hiki cha Kajala kuonekana kuwa ni mjamzito, na love kwa Harmonize imeongezeka sana. Harmonize ameongeza mara tatu yake kumpenda Kajala. Safari hii hatujui kama atamuongezea tena gari ama atampa nyumba, kwa sababu washabiki wamekuwa wakiuliza sana katika hili. Harmonize na Kajala wamekuwa ni watu sasa hivi wa kwenda vacation sana, wamekuwa wakiposti picha wakifurahia na kuenjoy maisha, wakiimba kwa pamoja na kuenjoy. Sasa hatujajua katika hili ambalo limeweza kufichuka kwamba Kajala ni mjamzito na baba ni Konde Boy Harmonize, na kutokana na hili tutarajie kuona makubwa, kwa sababu kabla tu ya hata kuwa kwenye mahusiano ama kuwa deep kama hivi, tuliweza kuona Harmonize namna ambavyo amekuwa akijitoa na kumfanyia surprise nyingi Kajala. Sasa kwa staili hii na kwa sasa hivi sijui ni nini ambacho Harmonize anaweza akafanya na ni kipi ambacho Harmonize anaweza akakitengeneza zaidi ili kumpa furaha mpenzi wake, sababu Harmonize anachokizingatia kwa mpenzi wake ni furaha pamoja na faraja. Siku zote ndio vitu vya msingi ambavyo watu huwa wanavitengeneza na kuviweka katika njia ambayo ilikuwa na misingi bora ya kifamilia. So hayo ndio ambayo yana trendi huko Instagram. Sijui wewe umesikia lipi, tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa habari motomoto za burudani pamoja na yote ambayo yanaendelea kutrendi mjini.